Hivi karibuni stori kubwa ambayo imekuwa ikitrend kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ni juu ya mtangazaji bora kabisa wa kandanda Baraka Harrison Mpenja, sauti ya radi, kwamba je, ameacha kufanya kazi na Azam TV kwa sababu ni kwa kitambo sana hajasikika akitangaza boli. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza sana. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji popote ambapo unatusikiliza. Hii ni Dunia Digital. Usiache kusubscribe, turn on notification ili unapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, swali hili limekuwa likiwasumbua watu wengi sana, especially hapo katikati kuna watu ambao walizungumza, kila mtu alizungumza la kwake, wengine wakasema kuna mwingiliano wa kimaslahi baada ya Baraka Mpenja kufungua Mpenja TV, ikaonekana Azam kwamba kuna kitu ambacho pengine walikiona kwamba sio sawa, na ukizingatia bwana, ukiwa kama mwandishi ukifanya kazi ya uandishi alafu ukaja ukawa na chombo chako, maana yake kuna vitu ambavyo vinakuwa haviendi sawa. Lakini pia wengi wakaenda mbali zaidi kwamba pengine jamaa kwa sababu alipata jina akawa amejiinua na vitu kama hivyo. Aliongelewa alikuwa ni mengi na mwenyewe hakuwahi kuzungumza, na hii situation pia ilitokea hapa katikati, na baada ya hii situation kutokea alijaribu kutoka hadharani na kuzungumza, na ikaonekana kweli baada ya muda akawa amerudishwa, akawa anatangaza. Na chanzo ambacho kilizungumza awali ni kwamba kulikuwa na changamoto, pengine ilionekana kuna watu ama kuna mashabiki wa timu moja hapa Tanzania Yanga, wakahusishwa kwamba pengine uongozi wa Yanga ulienda kulalamika kwamba jamaa anaipendelea sana Simba na jamaa huwa yeye ni Simba lialia, na ikaonekana kwamba pengine hii inaweza ikawa ni sababu ya watu wengi kufikiri kwamba pengine Baraka Mpenja inaweza ikawa ni sababu ambayo imeifanya akawekwa pending. Na Mpenja hapo katikati alifungua studio yake na ofisi yake ambayo iko Tabata inaitwa Mpenja TV, lakini pia ana Mpenja Barber Shop na sasa hivi ana Mpenja Film Production ambayo inazalisha movie moja inaitwa Mwaipopo. Moja ya movie pia ambazo zinafuatiliwa sana kupitia YouTube. Sasa wengi wakawa wanajiuliza ni jamaa ameacha utangazaji, pamoja na kwamba jamaa amekuwa ni mmoja wa watangazaji ambao wamekuwa wakipendwa sana, especially wengi wamekuwa wakimfuatilia Baraka Mpenja. Mechi ambazo amekuwa akitangaza wengi wamekuwa wakitamani na kupenda vionjo vyake, especially namna ambavyo amekuwa akitangaza, namna ambavyo pia amewapa wachezaji wengi majina, nickname aka, amekuwa akiwapa wengi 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 wengi, na asilimia kubwa wachezaji ambao wana majina ya AKA wengi amewapa Baraka Mpenja. So maswali yakawa ni mengi, imekuwaje jamaa, mbona siku hizi hatumsikii? Jamaa siku hizi mbona amekuwa ni adimu sana, hajazungumza chochote. Na story hii imekuwa ni ikienda viral sana, wengi kila mtu akifikiri kile ambacho anakifikiri. Sasa leo kupitia mtandao wake wa Instagram, baada ya ile sintofahamu ya muda mrefu, akawa ameandika taarifa kwa umma. Wengi mnaniuliza swali hili, Baraka Mpenja umeacha kutangaza mpira wa miguu? Jibu rasmi, sijaacha wala kustaafu kwa hiari, bali mimi bado ni mtangazaji wa kandanda katika kituo changu cha kazi cha Azam Media, na siku sio nyingi mtanisikia nikitema cheche kama kawaida kwenye mic. Afu akaweka fire. Hii project ya Mpenja Film Production ni sehemu ya kupanua wigo wa kutafuta riziki halali pamoja na kutoa fursa ya ajira kwa vijana wenye vipaji. Tunaishi kwa ajili ya watu wengine. Maisha hayahitaji sana uwe na kipaji kikubwa, bali uthubutu, juhudi na ubunifu. Sasa wewe kaa ukisubiri hapo hapo. Oho, sio rahisi kubadilika kutoka kwenye kuwa commentator na kuwa rasmi na kuwa msanii wa maigizo. Inahitaji uthubutu. Mwamba wa Malila nimejaribu kufanya. Asante kwa support Mpenja Production inakimbiza kwa sababu yenu. Mwaipopo hapa. Afu akaweka emoji za kucheka. Sasa nikawa nimepita kwenye comment hapa, nione kile ambacho watu pengine wamekicomment ama watu wamezungumza nini juu ya taarifa hii ya Mpenja ambayo ameiposti. Kuna jamaa akaandika, acha uhuni, unashusha heshima tuliokupa saa hizi kama bwege. Akaja akamjibu, nadhani mimi ni bwege brother, niko vizuri kichwani na najua kile ninachokifanya. Sanaa ni kazi ya heshima na muhimu sana duniani. Ni utovu wa nidhamu kuidharau kazi hii tukufu. Ikibidi futa hiyo heshima ambayo umenipa. Binadamu hali ya heshima bali anakula kutokana na kutafuta pesa. Azaboy akaja akakomenti, Mpenja Kanumba, mzee Mpimbwe. Azaboy akawa amenani, huku ndiko unaweza kusema lolote, sio kule Azam TV unakuwa unatakiwa kumaintain brand. Karibu mtaani tumeitikia. Kado akamwambia umeacha utangazaji mtaani kugumu kaka. Hongera sana, upo vizuri kwenye upande wa kuigiza na kutengeneza filamu. Mpenja Production inakimbiza sana, ipo speed ya 5G. Ila unatuangusha sana wanaume wenzio. Haya. Popo Boy, naomba kujiunga na VETA kwenye ofisi yako. Bwana, hii story imekuwa ikizungumzwa sana, wengi wamekuwa wakizungumza sana juu ya issue ya Baraka Mpenja, ya kwamba Sasa hivi haonekani, hasikiki kwenye maiki. Sasa hivi tunasikia watangazaji wengine ambao tunamsikia Kilwa Finest, Galibu Mzinga na watangazaji wengine wakitangaza kupitia Azam TV. Kumbuka tu kwamba Baraka Mpenja amekuwa ni mmoja ya watangazaji ambao wameonyesha thamani ya utangazaji kupitia matangazo ambayo yamekuwa yakirushwa kupitia Azam TV. So story hii imewaumiza wengi na imeonyesha wengi bado wanamhitaji kupitia tasnia hii, na wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi kwamba Mpenja, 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 na so far Azam hawajatoa tamko lolote kwamba pengine wamemsimamisha au la, lakini kinachoonekana ni kwamba bado kuna sintofahamu ambayo inaendelea, na pamoja na haya yote ambayo ameyazungumza Baraka Mpenja, lakini bado watu wanadai kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kinaendelea. So tuendelee kusubiri tu na tuone kitu gani ambacho kitafanyika, lakini hii ni taarifa ambayo ameitoa mwenyewe Baraka Mpenja kupitia mtandao wake wa Instagram. Hii ni Dunia Digital, usahau kuturn on notification, usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.